Password.
Password lazima uweke. Sasa nashangaa huyu msichana hata nikiwa kazini nikimpigia achukui simu.
This phone is about Samsung Galaxy. Inatokanga direct, inaweza kuwa inatoka pesa ngapi?
But hii pesa ya insurance juu najua walipewa, but hanipeangi simu yake niangalie, but hiyo pesa alishapewa, matumizi ndio sijui. Nikataka kujua zaidi zimetoka wapi. Sasa nimechunguza na nikajua msichana kuna kitu inaendelea kati yake. Imeumwa kiukweli, imeumwa kiukweli. Hata sijui nakwambia aje. Sasa cha nitakufanyia, nitakuitia Samaritan akuongeleshe. Juu mimi sijui nitakwambia aje.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nipe dakika kadhaa niongee na huyu msichana. Kuja Magi.
Nani baba nani kitu pata hapo?
Hana shida. Amelala huko, achana yeye, hana shida. Magi, nataka uniambie.
Yeah.
Eh? Ndio niambie ukweli. Mi Magi nilikuleta kwangu unifanyie kazi.
Mm.
Nikakutoa kule kwa uchafu nini nini mambo mingi. Hata unajua venye umepitia huko ushago. Ukuje unisaidie. Kwa nini sasa mambo hii yote nasikia?
Si hivyo Mama Wesley, ni venye sasa bwanako aliniambia atakuja kunisaidia kwa mtoto, atanilelea mtoto.
Eh. Na sasa nikuulize, huyu Baba Wesley, eh? Mmejuana for how long time yenye kutoka ukuje huku?
Hatujakaa sana.
Eh.
Mi hata nilikuwa nimekataa maneno yake, but sasa akanilazimisha, akaniambia atanisaidia mtoto na unajua venye nyumbani kuko na shida.
Eh. Na sasa Magi, shwari. Mimi nilikutoa kwa uchafu nikakuleta kwangu. Ni nini inaendelea? Ni nini ingine amekuambia? Nataka tu kujua. Niambie, usinifiche, nifungulie tu roho.
Ni sawa, hata simu alininunulia, simu iko kwa nyumba, ananiambianga nizime simu.
Aha.
Yeah. Tumekuwa tukiongea na yeye.
Aha. Na nini ingine?
Hakuna, ni hiyo tu, yeye aliniambia nikiendelea kumpea meshi atakuanga ananisaidia.
Niambie tu ukweli. Aha.
Yeah.
Na sasa mmewahi lala na yeye? Iya, mara ngapi?
Kwa muda.
For how long?
Juu ananisaidianga na mtoto, sasa venye aliniambia atanisaidia na mtoto.
Eh. Na ndio ili muanze kitu nataka kuelewa, nilikuwa huku ama ni wakati wenye nilikuwa nimeenda ushago kutembea?
Kati ulienda kutembea.
Ah, nini ingine alikuelezea? Maybe atakusaidia mtoto.
Aliniambia atanisaidia na mtoto na atanisaidia pia mimi na familia yetu.
Aha. Na sasa unaona watu wa media wako hapa Magi. Mimi nitasaidika na wewe utasaidika. Hebu toa yote. Toa yote.
Nitakutolea hata simu iko kwa nyumba.
Aya, uko na simu? Iko huku kwa nyumba?
Yeah.
Ah. Na nini ingine? Juu unajua kuna kitu ingine Magi unanificha.
Hakuna kitu ingine tumekuwa nayo.
Kuna kitu ingine? Magi, nikuulize, ni nyumba yangu unataka ama ni nini unanitakia? Unanitakia aje?
Sitaki nyumba yako. Sasa unajua ni venye aliniambia ni atanisaidia. Mimi nilikuwa nimekataa mambo yake juu nilikuwa nimemwambia na ukijua, akaniambia huwezi jua, akaniambia ni tukichat tuna delete message.
Aya.
So nikaona juu anasaidia mtoto wangu nyumbani.
Kwa nini unaniumiza roho?
Mama Wesley, usinivute kazi, nahitaji kazi. Nikikwambia ukweli usijaribu kunivuta kazi.
Mimi hata sikufuti kazi, hakuna kazi unafutwa. Mimi sikutoi kwa kazi. Sikutoi kwa kazi. Mi nataka tu kujua ukweli nini imekuwa ikihappen na mtoto umewahi toka na mtoto nje juu nilikuwa nimekuambia mtoto usiwahi enda na yeye nje.
Hapana.
Eh, time yenye hii mambo yote inafanyika mtoto anakuanga wapi?
Anakuwa amelala.
Haya. Sasa Magi, mi kitu yenye nitakwambia, umeniharibia nyumba yangu.
Lakini msiachane.
Aa, umeniharibia nyumba yangu. Na mimi sitakuharibia kama ni bwanangu nataka.
Mi umeniumiza. Na uombe sana usiwahi umizwa. Naigua? Uhoe muno uria wanjika na uria weka muciĩ wakwa ndukanagerie gwĩkwo nĩ mũndũ ũguo rĩngĩ. Ngoro yakwa nĩ yaturĩka. Mi moyo wangu umeumia, umenikwaza.
Nimesema pole, sikuwa najua itafika hapo.
Sasa juu alikuambia atakusaidia mtoto, mtoto amekusaidia for how long?
Na amenisaidia juu mtoto akihitaji kitu anatumianga pesa na anatuma.
Hadi Pampers. Ni mtoto wanakaa na shosho yake ama ni anti yake, mama yako.
Nakaa na mama yangu.
Na sasa mbona unaibisha mama yako seriously? Mbona unaibisha mama yako? Ati unakuja unatolewa mwenye amekuleta, unakuja unamharibia nyumba. Mamako ni mtu wa kupeeka heshima, nimempea heshima na ndio maana niliona nikuendee wewe. Lakini sasa chenye umenifanya ni kuniumiza. Umeniumiza ya kutosha, Maggie. Nikakuuliza ukakana. Ni bwanangu unataka? Unataka nyumba yangu? Utachukua nyumba yangu?
Mimi siwezani na nyumba yako.
Mimi Maggie, Maggie, nilikuleta unisaidie kwa hii nyumba, unisaidie mambo na utoto na usafi. Lakini sasa umenisaidia kwa bwana, kuchukua bwanangu. Serious. Eh?
Yeye alinilazimisha.
Hao watu wa media wako hapa watusaidie. Unataka aje Maggie, seriously?
Siwezi taka mkosane.
Eh?
Siwezi taka mkosane.
Tuikalite na Baba Wiz for 4 years. Tumepata mtoto wa kwanza. Wewe nimekuleta kwa nyumba yangu, umekuja kuiskata, umeiharibu. Unadhani tunaweza ongea tena vile tunaongea na wewe na Baba Wiz? Eh? Tunaweza ongea? Si unaona umeniharibia? Nitafanya nini mimi? Eh? Mtoto wangu ama unataka mtoto wangu ni mlee venye umelea wako? Halafu? Halafu? Eh?
Sikuwa nafikiria itafika hapo.
Hapana, ulikuwa unafikiria juu kama ungekuwa unafikiria ungekubali hiyo maneno.
Nilikuwa nimekataa akanilazimisha.
Anakulazimisha wewe ni mtoto.
Si unajua kuna kitu unaweza ambiwa na mtu uone kuliko akuje akuambie, so mimi nikakubali tu juu alikuwa ameniambia ati atakuja kukuambia tunakuanga na yeye ati namtakanga, so mi sikutaka ikuwe hivyo, nikakubali kila kitu.
Hey. Kwa nini hukuniambia na ni mimi nimekuleta kwa hii nyumba?
Aliniambia nikimwambia ataniruka na atanipiga na atafanya nifutwe kazi.
Atakuruka, si mimi ningejua venye nitafanya.
Sasa sikuwa nataka kupoteza kazi.
Saa hii na ukipoteza utafanya nini? Eh?
Si nifute kazi.
Si utarudi tu huko ushago kwa uchafu. Unajua venye huko kuna kuanga mateso. Eh? Unatoka na ng'ombe ulishie kwa barabara. Unashinda ukiifuata. Hivyo ndivyo unataka? Hivyo ndivyo unataka Maggie, ndio maana umeniharibia. Ndio ili nikufute kazi, uende ukafanya hiyo kazi. Si ndio? Sasa jua hivi. Eh? Ule ni baba ya mtoto mwenye unaleanga huko. Na ni bwanangu. Sasa mimi hata sijui niseme aje, nianze wapi? Maggie, mi roho yangu imeumwa. Mi roho yangu imeumwa kiukweli. Imeumwa kiukweli. Hata sijui nakwambia aje. Sasa cha nitakufanyia, nitakuitia Samaritan akuongeleshe. Juu mi sijui kukwambia aje.
Nitatoa hadi simu nitawaambia kila kitu.
Utatoa simu? Utatoa simu? Sasa kama utatoa simu, wapi?
Kwa nyumba.
Enda niletee simu. Enda niletee simu. Samaritan amesema atatoa simu, ako nayo. Amesema ukweli.
So ni kweli alinunuliwa simu.
Amenunuliwa simu. Mimi sijui nifanye nini.
Maggie,
Yeah.
kumbe uko na simu?
Hey.
Ndio.
Samaritan ndio. Hadi anaweka bwanangu picha. Ala. Maggie. Samaritan ameniambia yote.
Hii ni Samsung Galaxy.
Ameniambia yote.
Samsung.
Ulinunuliwa lini simu?
Kana mwezi.
So amekwambia nini?
Mimi ameniambia Baba Wiz amekuwa akimlazimisha walale na yeye, na akamwambia akisema ate, yani anamtishia kabisa. Sasa mimi nimemuuliza kwa nini hakuniambia mimi? Kwa nini hakuniambia? Na ningejua kabla hiyo mambo ifanyike, ningeshachukua hiyo hatua. Sasa hii hata hatujui kama ako na mimba yake ama nini.
Mmekuwa mkilala naye wapi?
Hapo kwa kitanda.
Hapa.
Hata si tu hizi. Alileta zikiwa mingi.
Nini hizo?
Trust.
Hebu toa hizo zingine.
Ziko wapi?
Ziko tu pale, kuna yenye iko pale kwa pillow. Alisema ime expire, so hii hatukutumianga. Na hizi.
So yeye alisema mtatumia simu ime expire.
Yeah.
So hiyo time mlitumia protection.
Yeah, tumekuwa tukitumia protection na yeye.
Nifanye nini?
Hebu kaa hapa chini Maita. Ni kukurepa na kurepingi ama unafanyanga willingly?
Sasa aliniambia in case nikubali kufanya kila kitu na yeye, na juu niko na mtoto ushago na anapitia mateso, takuanga namshughulikia, namtumianga hadi pesa. Nikihitaji kitu nikimwambia ananipea. Yeye bora aliniambia bora nikuange namsaidia kulala na yeye.
Na si ako na bibi, kwa nini wewe ulikubali?
Hiyo time bibi yake alikuwa ameenda ushago, alikuwa ameniacha huko.
Hiyo kitu ilianza lini?
Venye aliendanga ushago, na yeye baba Wesley akakuja. So na alafu mama Wesley hakuangi na time. Saa zingine ako nje, ako kwa kazi, anatokea kazi saa 6 kwa salon. So yeye akaniambianga hakuangi na time nzuri na bibi yake, na mimi juu nasaidiwa na nyumbani, najua nimetoka kwa shida na nataka pesa, ndio nikakubali tu. Alafu alinitishia akaniambia nikikataa ataambia bibi yake kuwa namtaka, atafanya nifutwe kazi, na mimi sikuwa nataka nifutwe kazi, ndio nikakubali maneno yake.
Nilimtoa huko Nyeri akuje nifanyie kazi. Hii ndo kazi yenye amekuja kunifanyia. Huyu msichana ameteseka. Nikaona heri mtoto akae na shosho yake, akuje nimsaidie, aweze pia yeye kusaidia nani huyo mtoto. Nilikuwa na plans. Akikaa nifanyie kazi mzuri, anaendea mtoto akae na yeye. Hata unaona ile nyumba yangu ni kubwa. Mimi sikuwa na shida. Sasa ona.
Kwa nini ulikuwa umetudanganya that huna simu?
Yeye aliniambia nisiseme, na akaniambia tukichat na delete message, na akaniambia mchana simu ikwange imezimwa.
Hebu weka password. Na nikuulize, hivyo ndo wewe ulikuwa unakujia bwana ama ulikuwa unakujia nini?
Kwa nakuja kazi.
Usilie Mama Wesi.
Inauma.
Unajua time yote tumekuwa tukikuuliza kama ni ukweli, kama ni ukweli, unatuzungusha, unatuzungusha ukubali. Unapenda Baba Wesi? Sijibu swali.
Sijibu.
Unampenda?
Na kwa nini mlale na yeye basi kama humpendi?
Ni venye aliniambia atanisaidia na pesa, nikaona mshahara haitoshi.
Kwa siku zote zenye mmekuwa mkilala na yeye, kuna siku hadi moja yenye mjaitumia protection?
Hapana.
Zote mmekuwa mkitumia protection?
Hadi bwanangu namchukua picha, Unamweka kwa profile yako. Eh? Ni wako? Eh? Si ni wako?
So hiyo simu ndogo yenye uko nayo ni wewe ulimnunulia?
Ni mimi.
Ulikuwa uficha hii simu kwa muda gani?
Aliniambia isikuange inaonekana, isiwahi onekana.
Magi. Ndigwĩciragia ũrĩ huko ũguo. Unaweza ficha mambo hivyo.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show